27, idadi ya vitambulisho vilivyobaki ni 0. Maana yake ndio maana nikasema nawapongeza Ilala. Temeke vile vile wana vitambulisho 27, idadi waliovigawa 27, maana yake hawana kitambulisho hata kimoja kilichobaki. Hii ni kwa sababu ya tulikuwa tunagawanya kwa idadi ya watu pia. Mpaka sasa hivi vitambulisho ambavyo vimeshatoka ni vitambulisho 153,042, sawa na 87% ya vitambulisho vyote ambavyo nilikabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Vitambulisho ambavyo vimebaki ni vitambulisho 21,958 kati ya vitambulisho 175,000 ambao ni sawa na 13%. Na pesa ambazo zimekusanywa kwenye vitambulisho hivi ambavyo ni gharama za utengenezaji ni bilioni 3, na baki ni zile ambazo nimesema Kigamboni bado, Kinondoni bado na wilaya ya Ubungo bado. Lakini trend inaenda, ambavyo kwa kweli nichukue fursa hii kuwapongeza sana wakuu wa wilaya wawili, mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Daniva, mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mgema. Wamefanya vizuri na wamemaliza vitambulisho vyote nilivyowakabidhi na kuhakikisha kwamba wamefikisha kwa wamachinga waliokusudiwa. Lakini la pili nipongeze DC wa Ubungo, kajitahidi sana kuhakikisha kwamba anapunguza, na nimempa taarifa, nimemwambia ifikapo wiki hii nataka histori ya vitambulisho imekwisha. Lakini watake DC wa Kinondoni na DC wa Kigamboni wachangamke. Najua Kigamboni idadi ni ndogo, lakini hasa wa Kinondoni wachangamke, na wapa wiki hii iwe ya mwisho kuhakikisha kwamba vitambulisho vya wamachinga vyote vimeshakwisha kuwafikia wamachinga na hakuna mfanyabiashara machinga anaendelea kufanya biashara bila kitambulisho. Vitambulisho hivi ni vya mwaka mmoja. Tunavyochelewa kuvigawa kwa wakati, tafasiri yake ni nini? Maana tutakuwa na watu wanaokaa mwaka mzima hawana vitambulisho. Mwakani tutapata shida nyingine tena. Kwa hiyo nawataka wahakikishe kwamba vimekamilika na waongeze spidi ya kuwasimamia watendaji wao kuhakikisha kwamba kila mtaa, kila kata vitambulisho vimefika. Sambamba na hilo nimalizie tu kwa wale ndugu zangu wanaochimba mchanga kwenye mito yetu, sio salama sana. Tunaona madhara ya mvua. Mito ikiendelea kuchimbwa michanga, manake tutajikuta mwisho wa siku mji wetu unakuwa na mafuriko yanayotokana na uchimbaji wa mchanga. Kwa hiyo niwatake wananchi tuwe makini na tuwabaini mapema na kuwachukulia hatua kwa kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria watu wote wanaochimba mchanga na kuharibu mazingira, sambamba na maeneo ambayo taka zinakusanywa na mnalipa pesa lakini taka hazitolewi. Tupeni taarifa haraka, tuchukue hatua kwa watendaji wa kata na wa mitaa ambao wanazembea, lakini ni wepesi kuchukua pesa zenu, hawataki kuondoa uchafu katika mitaa yenu. Kuna swali hapo?